Ayoma TV ni asubuhi nyingine kabisa maridhawa, ikiwa leo ni Jumamosi adhimu kabisa, wananchi wakiwa na jambo lao wanakwenda katika shughuli moja tu ya uchaguzi pale jijini Dar es Salaam, wakiwa wanakwenda kuchagua viongozi tofauti tofauti wa ngazi ya juu. Tunajua kwamba Engineer Hersi ndo mgombea pekee wa kiti cha urais kwa upande wa klabu ya wananchi, lakini asubuhi ya leo timu ya Ayoma ikasema isiwe tabu, itembelee katika moja ya meza za magazeti zinazopatikana hapa katika mji wa Morogoro, wenyewe wanasema mji kasoro bahari. Na ni asubuhi na mapema kabisa nikasema isiwe tabu, nifike katika moja ya meza ya magazeti ili nikuletee kile kilichojiri katika sura za mbele za magazeti tofauti tofauti ya siku ya leo Jumamosi, ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 7 2022. Mkononi nalikamata gazeti la Msimbazi, mtazamaji wa Ayoma, kama unavyolitazama hapa, lina kichwa nasema Moses Phiri nikicheza na Chama mbona mtafurahi? Hiyo ni gazeti la Msimbazi, lakini kazi kwisha. Jembe jingine la saini Simba mapema. Lagomea ofa nzito za Ulaya. Ni jembe gani hilo? Ni gazeti la Msimbazi lenyewe linaripoti hivyo. Lakini tunaona sura za wachezaji tofauti tofauti zikiwa katika kabisa gazeti sura mbele ya gazeti hili la Msimbazi tunamuona Aishi Salum Manula, lakini tunamuona beki bora hivi sasa ambaye ni Enoki Inonga Baka, lakini Bab Joash Onyango katika sura mbele, Zimbwe Junior, lakini Shomari Kapombe vivyo hivyo. Hapa tunaona Ngomo. Chini kabisa kuna kichwa kinasema kwamba kwa ukuta huu Simba labda wapite angani, kwamba kwa ukuta huu Simba labda wapite angani. Huku mwisho kabisa unaona kwamba ni usajili mwingine ambao gazeti inatuhabarisha kwamba huyu ni Ngomo. Lakini tukiachana na gazeti la Msimbazi, kuna gazeti hapa mdau kalikamata akasema bana, hili mimi sitaki wewe ulisome, nataka nilisome mimi mwenyewe. Kakamata gazeti gani atatuambia na atatusomea sura za mbele ya gazeti hilo lina habari ipi hasa ambayo imeripoti katika siku ya leo. Mkubwa, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Umekamata gazeti gani mkononi?
Nimekamata gazeti la Champion.
Gazeti la Championi. Lina habari ipi hasa gazeti la Championi?
Gazeti la Champion hapa mbele kuna habari nyingi nyingi tu. Kuna hii inasema hapa, rais mpya Yanga kupatikana leo kuweka rekodi hii. Azizi Ki aandaliwa surprise Yanga hatua usiku mnene. Kwa hapa kuna mashine sita Simba hadharani. Kuna bosi atamba kazi imeisha kuzianika leo. Yumo striker kutoka Ghana, kiungo Mnigeria. Inonga aandika rekodi ya kibabe. Sopu aweka hat-trick nyingine tena Bongo. Kiungo wa Newcastle aipa kiburi Yanga. Hizo ndo habari zilizokuwepo katika gazeti la Champion ukurasa wa mbele.
Bana, gazeti la Championi mdau amelisoma kwa hakika, umepata kile kilichokuwa ni sahihi zaidi katika gazeti hili. Yenyewe anasema Azizi Ki aandaliwa surprise Yanga, lakini mashine sita Simba hadharani. Ni mashine zipi hizo sita hadharani? Ikiwa Simba paka hivi sasa toka sajili ya Moses Phiri na Kapama kutoka Kagera nadhani wametulia, lakini wanasema mashine sita hadharani. Lini wanakwenda kuziweka hadharani? Tusubiri na kuona gazeti la Championi likiwa limeripoti hivyo. Kiongozi, wewe ni mdau wa michezo kama ulivyotangulia kusema hapo awali, lakini habari kubwa hasa hapa katika hii gazeti ambayo wewe unasema leo imekaa sawa sawia kwa upande wako ni habari ipi?
Hapa habari ziko nyingi na zote zimekaa sawia, ila kila mmoja anatamba kulingana na upande wake ulivyo.
Naam,
Kwamba Simba anasema mashine sita. Kwa hizo mashine sita tusubiri wakati ukifika anapokuja kuzitambulisha ndio tutajua mashine hizo ni mashine gani.
mashine sita inavyoonekana kwa namna moja au nyingine, wewe ni mnyama, maana umeacha habari zote za Azizi Ki, umeacha habari ya Engineer Hersi, issue ya uraisi, lakini umeacha habari ya kiungo wa Newcastle aipa kiburi Yanga. Wewe ni mnyama kwa namna moja au nyingine.
Mimi ni mnyama kweli, lakini kama habari ya Aziz Ki kwenye masikio tayari ishazoeleka. Tangia imeanza kusemwa ni miezi sasa ishapita. Kwa hiyo mpaka atue ndio tuone kweli rasmi kwamba huyu Aziz Ki ametua Yanga. Lakini bado haieleweki kama amekuja na kama amekuja amesaini wapi.
Lakini gazeti linatuambia kwamba ametua usiku mnene Azizi Ki, na jana tuliona baadhi ya vyombo vya habari vikiripoti kwamba anatarajiwa kufika katika siku ya jana, na tunavyoamini mpaka hivi sasa itakuwa Azizi Ki kakanyaga ardhi ya Tanzania.
Hilo Inawezekana kwa sababu kusema anatua haikuanza leo. Walisema anamtambulisha mechi na Mtibwa, hakuna. Walisema kwenye fainali na Coast kwamba injinia atakaa naye jukwani, mwisho wa siku alikaa peke yake. Kwa hiyo mpaka tumuone kweli amefika ndo tutaamini kwamba amefika, na wao wakimtambulisha.
Pengine sajili anazozifanya mtaani kwa hivi sasa, tunajua hivi sasa ana Kambole, lakini ana Bernard Morrison, na pia anahusika na hizi habari za Aziz Ki, na kama gazeti linavyoripoti kwamba tayari kaishatua. Pengine tutarajie sajili ya Aziz Ki katika klabu ya Yanga. Usajili huu wewe pengine unakupa mashaka au wasiwasi kwamba kwa ubora wa msimu huu ambao umemalizika kwa upande wa Yanga utakwenda kuimarika zaidi kwa msimu unaofuata kuliko kwa upande wako wewe?
Mimi haunipi shaka sana kwa sababu Aziz Ki inawezekana jina tumelikuza sisi baada ya kumgombania watu wawili. Sawa, lakini inawezekana akawa mchezaji wa kawaida, sivyo ambavyo sisi tutakavyomtarajia. Sawa, jinsi anavyovuma kwenye masikio na kazi itakavyofanyika inawezekana ikawa tofauti. Kwa hiyo tuone kwanza afike na tuone kazi jinsi atakavyoifanya.
Gazeti hili hili pia tukiliangazia linasema Sopu aweka hat-trick nyingine tena Bongo. Huyu Sopu aweka hat-trick, lakini tunajua hat-trick hii kaiweka katika kombe la FA kama tunavyojua. Huyu pia ni mchezaji ambaye alihusishwa na tetesi za timu zote mbili, lakini Azam wakamchukua. Kwa nini hasa Aziz Ki awe ana headline kubwa kuliko ya mchezaji huyu wa Bongo?
Sisi wa Bongo kawaida huwa hatupendi kusamini vya kwetu. Sawa. Na ndio maana huyu hakuvuma sana, na sio huyu, hata Mpole jinsi alivyochukua iko kiatu. Lakini kama angechukua Mayele kiatu, basi la Mayele lingekuwa kubwa zaidi kuliko la George Mpole. Kwa sababu huyu ni mzawa, yule mgeni. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wa Bongo wenzangu, tujaribu kusamini kwanza vya kwetu, sio vya kutoka nje.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, huyu ni mdau ambaye nilikuwa naye hapa katika moja ya meza ya magazeti zinazopatikana katika mji huu wa Morogoro, nikisoma naye magazeti tofauti tofauti ambayo yameripoti habari tofauti tofauti katika sura zake za mbele katika siku ya leo. Lakini kama tunavyojua leo Dar es Salaam kuna jambo kubwa la wananchi. Wananchi wana jambo lao. Wananchi leo wanakwenda kuchagua rais atakayeiongoza klabu yao, na tunajua anayewania kiti hiko ni mmoja tu, Engineer Hersi Said, ambapo timu Ayoma itakuwepo hapo kurusha matangazo ya moja kwa moja kupata kile kitakachojiri kutoka maeneo hayo ambapo uchaguzi utakwenda kufanyika. Nikusii mdau na mpenzi wa soka, mdau wa michezo, uendelee kusalia katika chaneli yako pendwa ya Ayoma Media on YouTube, lakini Ayoma TV on Instagram. Mbele ya kamera ulikuwa nami Jaffa Mpango, lakini nyuma kamera alikuwa Super Diego Mwite Bon Bon Nixon. Niseme bye bye kwa sasa, karibu wakati mwingine.